Mkoa wa Simiyu David Kafulila ameagiza kufikia siku ya Ijumaa Mei 27, 2022 mikataba yote inayotekelezwa mkoani hapa hiyo imefika kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani hapa. Ameyasema akiwa kwenye ziara ya kikazi wilayani Busega, ambapo ameongeza kuwa fedha nyingi za miradi ya maendeleo zimeletwa mkoani hapa.
Kwa nachokitaka ni hicho kwamba siku ya Ijumaa ikifika Ijumaa mikataba yote mwe mmekabidhi TAKUKURU. Na TAKUKURU kama manpower yenu ni ndogo, ombeni kwa rasi kupatiwa baadhi ya watu ambao wanaweza kuwasaidia kufanyia kazi, kukagua, kwa maana ya kupata ile picha ya awali. Ina engage expertise tofauti tofauti na fedha nyingi, wingi wake jinsi ulivyo na wingi wa mikataba yenyewe. Kama kweli mnafanya serious, kwamba mnaipitia serious, lazima ni task kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji manpower kubwa. Sasa ninapokuwa naelekeza, mkichukulia poa, ipo siku nitakuja kuwageukia sasa kibao nyewe wenyewe. Kwa jengeni uwezo wa kutafuta wataalamu wengine in temporary, mwambieni rasi kuna baadhi ya wataalamu wako tofauti tofauti, wako SIDO pale, wako wapi, wawasaidie kwa ajili ya kutengeneza ile ground ya awali ili kusudi muweze ku take off kutokea pale ambapo mtu mwenye utaalamu kafanya.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu Nico Kabigi anasema kufikia siku ya Ijumaa jioni Mei 27, 2022 fomu ya mahabusu itakuwa tayari kwa ajili ya wale watakaokiuka kuwasilisha mikataba hiyo.
Mamlaka zote kwao ziwe zimeleta TAKUKURU mpaka Ijumaa jioni, mimi nitakuwa na fomu za kuwapeleka mahabusu viongozi wote.
Kutoka pale Busega mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.